Wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Babu nahyi, huu ni mlango wa kukatazwa anil ghishi, na udanganyifu, wal khidai, na kuhadaa. Babu nahyi, huu ni mlango wa kukatazwa anil ghishi, na udanganyifu, wal khidai, na kuhadaa. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, walladhina, na wale ambao yudhuna almu'minina, wanawaudhi waumini wanaume, walmu'minati, na waumini wanawake, bighairi ma, pasi na yale ambayo iktasabu, wameachuma, faqad ihtamalu, hakika wamebeba, buhtanan, uzushi, wa ithman mubina, na madhambi makubwa. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imepokewa na Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulallahi, kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, man, yoyote ambaye hamala alaina silaha, amebeba juu yetu silaha, falaisa minna, si miongoni mwetu. Waman ghashana, na yoyote mwenye kutughushi sisi, falaisa minna, siyo miongoni mwetu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tumeweza kukutana siku ya leo kama ada yetu katika darasa hili, na mlango ambao leo tutakuwa tukiuzungumza ni mlango wa kukatazwa kuhadaana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametukataza kuhadaana, ametukataza kufanyiana ghush. Na hadithi ya kwanza iliyoko mbele yetu ni hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, man hamala alaina silaha, yoyote atakayebeba juu yetu silaha, falaisa minna, si miongoni mwetu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam asema yoyote atakayebeba silaha juu yetu si miongoni mwetu, hata kama silaha ile mtu hana lengo la kumdhuru mwenzake, lakini maadamu umeibeba silaha na silaha ile ukamwonyesha nayo Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakayebeba silaha juu yetu si miongoni mwetu. Kisha Mtume akasema, Man ghashana falaysa minna, na yoyote mwenye kutudanganya, yoyote mwenye kutuhadaa, yoyote mwenye kutufanyia ghushi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyo sio miongoni mwetu sisi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, nini maana ya ghushi? Ghushi ni uhadazi. Ghushi ni kumdanganya mtu. Ghushi ni kuficha aibu ya kitu ukadhihirisha mazuri yake. Kwa mfano, sokoni unapoingia, yule mwenye kuuza tomata, kuna zile tomata zinazouzwa katika kreti. Yule mwenye kuuza tomata chini ya kreti akawa ameweka tomato mbovu ambazo zimepasuka pasuka, juu ameweka tomata mzuri. Mwenzangu, ulipofika, ulipoona kwamba juu ni zuri, ukadanganyika, ukaghurika, ukanunua tomato zile, ukitarajia hata zile zilizoko chini pia ni mzuri kama namna zile za juu zilivyo mzuri. Hii ndio ghish. Ulipofika nyumbani ndio ukatambua kwamba tomati zilizoko chini mbovu. Hii yaitwa ghish. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakayefanya ghushi si katika sisi Waislamu. Yani yule atakayechukua bidhaa mbovu akaiweka chini, akachukua bidhaa nzuri akaiweka juu kwa ajili ya kumdanganya mwenye kununua, Mtume Muhammad asema hiyo ni ghishi, na anayefanya hivyo si miongoni mwetu sisi Waislamu. Na ndiyo hadithi iliyopokewa na Abu Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, marra ala subrati taamin, siku moja Mtume alipitia kigunia cha chakula au mtungi wa chakula. Yani Mtume alikuwa yuko sokoni watembea, akapita mahali akaona mtungi wa chakula wauzwa. Mtume faadkhala yadahu fiha, katika ule mtungi wa chakula, chakula kibichi, iwe ni mchele, iwe ni ngano, iwe ni mtama, Mtume akaingiza mkono wake mpaka kule chini kabisa katika ule mtungi wa chakula. Mtume mkono wake ulipofika chini, hadithi yasema fanalat aswabi'uhu balalan, vidole vya Mtume vikapata maji maji, ambapo ilikuwa usawa kama namna mchele ulivyo huku juu mkavu, basi na ule wa kule chini pia huo ni mkavu. Lakini Mtume ameona mchele wa juu ni mkavu, alipotia mkono ndani akaona ule wa chini una maji maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza mwenye kuuza chakula, ma hadha ya sahiba taami, nini hii ewe mwenye kuuza chakula, kitu gani hichi? Yule bwana akamwambia Mtume, asabatuhu samau ya Rasulullah, kimepigwa na mvua. Asabatuhu samau, kimepigwa na mvua, ndiyo maana ukitia mkono chini wakuta maji maji. Mtume akamuuliza, afala jaaltahu fauqa taami, hichi ambacho kiko majimaji, kwa nini hukukiweka juu ya chakula? Kwa nini cha majimaji ukiweka chini watu wasikione, cha juu umeweka kikavu? Mtume amwambia hichi cha majimaji hujakiweka juu ya chakula watu waone. Kisha Mtume akasema, man ghashana falaisa minna, yoyote mwenye kutughushi, yoyote mwenye kutuhadaa, Mtume asema si katika sisi Waislamu. Kwa hivyo huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza jambo kama hili, jambo la kuhadaa, jambo la kufanya uhadazi katika mambo yako. Na ndugu zangu, ghushi ni katika mambo mengi. Msielewe kwamba ghushi ni katika biashara peke yake. Ghushi ina sampuli nyingi katika vitabu vya fiqh.
Kuna ghushi katika biashara, ni hii ambayo kwamba tumeizungumza. Ghushi nyingine katika biashara ni mtu kuuza kupitia kwa viapo. Ukenda kwa mfano markiti kununua kitu, yule aliyekuuzia kwa kuwa ni Muislamu na wewe ni Muislamu, akakuapia viapo vyote, wallahi billahi kadhaa, mimi katika hii ambayo nakuuzia mimi faida yangu shilingi 10 tu, haiwezi kwenda kwa bei hiyo, kwa sababu yangu mimi shilingi 10. Mpaka mwisho wewe ukaona labda huyu ni mkweli, ameapa haswa, kumbe faida anayopata ni mara mbili ya kile anachokuuzia. Hii ndugu zangu yahesabiwa ni katika ghushi, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewaapiza wale wenye kufanya biashara kupitia kwa viapo vingi, mpaka mtu akaona kwamba ni kweli, kumbe hakuna ukweli sampuli yoyote. Lakini ndugu zangu, miongoni mwa sampuli za kudanganya, miongoni mwa sampuli za ghishi, si katika masala ya biashara, katika masala kwa mfano ya kuoa, anayekuja yuwamtaka binti yako, au ikatokea wewe wamtaka binti ya mtu, uadilifu, kama kuna tatizo kuhusu binti yako umweleze. Leo mtu ametoka alikotoka, kwa mfano amekuja amemtaka binti yangu, ataka kumwoa, na mimi namjua binti yangu ana matatizo fulani. Mwenyezi Mungu awaepushe watoto wetu, lakini tujalie ni mgonjwa. Haki yangu mimi kwa huyu aliyekuja mtaka binti yangu, haki yangu ni kumwekea wazi kwamba huyu binti yangu unayemtaka ana ugonjwa 1, 2, 3, 4. Iwapo nitamnyamazia, sitomweleza yule bwana mpaka aoe, aende kule anakokwenda, aende akaone mengine. Man ghashana falaisa minna, huo ni udanganyifu, na atakayefanya udanganyifu si katika Waislamu. Hii ni sura ya kwanza ndugu zangu. Tuangalie sura ya pili. Wewe unayetaka kuoa na ukaenda nyumba fulani ukaposa na ukakubaliwa, wakati wewe mwenyewe wajijua kuwa una tatizo. Tujalie nimekwenda nimeposa katika nyumba, lakini mimi sina kizazi, yaani mimi madaktari washanipima, wameniambia wewe Muhammad, sahau masala ya kuzaa, mwanamke utammiliki vizuri, mtastarehe vizuri, lakini masala ya kizazi sahau. Leo ninapokuja kwako nataka kuposa binti yako, mimi ni lazima nikueleze kwamba mimi nataka binti yako, lakini ujue tatizo lako, mimi sina kizazi, madaktari wameniambia kuwa mimi sizai. Lau mimi nitamchukua binti yako mpaka aje ajue kwamba mimi sizai, tayari yuko nyumbani kwangu. Hii ni ghishi, na Mtume amesema man ghashana falaisa minna. Twende sura ya tatu. Tumetaja sura ya mtu amekuja amemtaka binti yako na binti yako ana tatizo, tumesema mwambie ukweli. Tumeeleza sura ya mimi ndiye mume nimekuja namtaka binti yako na mimi nina tatizo, tumepiga mfano wa kwamba sina kizazi, lazima nikwambie ukweli. Lau nitakuficha nitahesabiwa mimi ni katika udanganyifu. Sura nyingine, amekuja mtu rafiki yako kutoka mbali, mathalan amekuja mtu kutoka mashambani, na ni mtu wewe na yeye mwajuana. Alipofika akakwambia, bana, mimi nataka kuoa, niangalilie hapa Bamburi hapa, Majirani hapa msikitini hapa, wewe ndio umeishi hapa, wawajua mabinti hapa, niangalie binti ambaye ni mzuri, mtulivu, binti ambaye ana heshima zake na adabu zake, nyumba mzuri, nataka kuoa. Ukamuelekeza nyumba kwa binti ambaye wewe mwenyewe lau waambiwa umuoe utakataa. Amekuja kukushauri vizuri, lakini ukamuelekeza ukamwambia, waone ile nyumba ile pale kwa Mzomari pale pale kuna mabinti watatu, basi waone yule katikati yule, mashallah, yule mzuri mwanamke. Kumbe shekhe, mwanamke matatizo. Kwa kuwa huyo ametoka mashambani hamjui, akaenda akamuoa binti kama yule, wewe utahesabiwa umefanya ghushi, kwa sababu wamjua yule binti ni kadhaa na amekuja mtu ukamtokomeza akaenda akaingia kwa mwanamke kama yule, wewe utahesabiwa umefanya ghushi. Kwa hiyo ndugu zangu, ghushi iko sampuli nyingi sana. Ghushi si katika masala ya biashara peke yake, wala tusikae na mawazo tukasema hadithi za mambo ya udanganyifu, mambo ya ghushi ni watu wauzao chakula. Hata sisi kwa sisi tukizungumza, jambo likitokea lazima ubainishe ule uwazi. Mtu amekufuata amekwambia, mtu amekwambia kwa mfano fulani amekuja amtaka binti yangu Riziki, huyu amekuja ataka kumuoa binti yangu, lakini simjui Riziki tabia yake, sijui familia ya Riziki, sijui miondoko ya Riziki. Nikamwendea Sheikh Adan, nikamwambia Sheikh Adan, nieleze huyu bwana nyumba yao iko vipi, yeye mwenyewe yuko vipi, na yule bwana yajua kwamba huyu ni tatizo. Yule bwana kama hakueleza ukweli, akanambia angalia Muhammad, binti yako ampeleka mahali, yule bwana ana alif b t f g. Kama hakulifanya hilo, akanambia kijana mzuri mashallah, yuadhini msikitini, bilali wetu yule bwana. Katika Uislamu utahesabiwa hiyo ni ghushi. Kwa hiyo ndugu zangu, mlango ambao leo tumeusoma ni mlango wa ghushi, ni mlango wa udanganyifu, ni mlango Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi kubwa iliyoko ndani yake, Mtume asema man ghashana falaisa minna, yoyote ambaye atatufanyia ghushi, yoyote ambaye atatudanganya, yoyote ambaye atatuhadaa, Mtume asema falaisa minna, huyo mtu si katika sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa haya ambayo kwamba tumeyazungumza machache, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, Zomari.
Jua mtu akija kosa kwako. Sasa mimi kwa mtu alikosa sasa, akaja mwingine akazidisha pesa, huyu utamwita huyu mwenye binti atakuwa ni kwenda huyu,
Mtu amekuja akaposa binti yako akatoa na pesa, si ndio hivyo?
akaja mwingine sasa,
Kutoa pesa maana yake ushamkubalia, kisha baadaye akaja mwingine akakupa mara mbili ya kile ulichopewa, si ndio hivyo?
akaja
Ukachukua. Ndio Msomali. Haya, swali liko wapi hapo? Je, hiyo itakuwa ni ghushi? Si ndio hivyo? Hiyo itakuwa si ghushi, lakini utapata madhambi. Utapata madhambi. Kwanza wewe kama baba utapata madhambi, na huyu aliyekuja kukusa wa pili pia na yeye atapata madhambi. Haya masala yako hivi: mwanamke akiposwa, mwida yule aliyeposa hajapewa jibu kuwa tumekukubali. Sasa amekuja ameposa Mzomari, ukamwambia basi wewe nenda, wacha tukete family, tufanyeje, tushauriane. Alipokwenda akatokea mwingine, Mkimwangalia huyu mwingine mkaona ni bora kuliko wa kwanza, hamuna madhambi, kwa sababu hamujampa jibu, hamujamwambia kuwa tumefanya nini, tumekukubali, bali mmemwambia nenda tuta kujibu. Lakini huyu bwana mtakapomwambia haya bana, lete watu wako, watu wake waje, sasa bana kuna hivi na hivi na hivi, mpaka mkubaliane, tujalie na watu wametoa, au hata kama hawajatoa, lakini mshampa kabuli mtu, mmemwambia basi bana tumkubali, nenda ukajipige pige, kwa mfano tuletee 80,000, si ndio hivyo? Mkishakutoa kauli ya kwamba tumekubali, hata akaja mwingine na milioni, mkizichukua hizo milioni nyinyi mtapata madhambi. Na yule aliyekuja huyu wa pili, ikiwa yuwajua kuna mwenzake ametangulia na ashakubaliwa, yeye pia atapata madhambi. Sababu nini? Sababu mtamtia yule binti wasiwasi. Hukumu ni hiyo. Sababu ya kukatazwa watu kuposa mahali ambapo mwingine ashaposa ni kwa sababu ni kumharibu yule binti wasiwasi. Binti ameketi, tujalie, amechelewa kuolewa mpaka amefika miaka 30, kisha ghafla ametokea Ustadh Abdallah ataka kumuoa. Binti akaona, maadamu Ustadh Abdallah amekuja, alhamdulillah, hajakaa vizuri, ametokea ekta fulani ambao yule ekta sasa ndiyo ndoto ya yule mtoto wa kike. Atakwenda kwa Ustadh Abdallah, atakwenda kwa ekta. Aone kama huyo ekta amemharibu Ustadh Abdallah.
Sasa ustaz, kidogo
Naam, mtawajibu msina wasiwasi.
sawa. Huyu katika lile swala la kwanza mzomara akauliza kusema hii family yakaa kujadiliana tuanze kumpatia jibu huyu wa kwanza aliyokuja, alafu tukatokezea wa pili, mkajaribu kufanya ile comparison, mkajua huyu wa pili aliyekuja, huyu wa kwanza hajatoa kitu, lakini mkaangalia mkaona huyu ni bora kuliko yule wa kwanza, labda ambaye mmoja mpa jibu.
Naam,
Sasa ule ubora utakuwa mmeangalia katika misingi ya kifedha ama ya kidini.
kila famili wana misingi yao ya mume anayekuja kuposa kwao. Wajua wewe, kuna familia nyingine sema ustadhi tukienda tukubali. Kuna habari hiyo? Kuna habari hiyo? Kuna family sema ustadhi tukienda, watu wafikiria akaona Ustadh Muhammad huyu hapa ni samaki kwa wiki mara moja. Hivyo kipimo chao wameangalia nini? Ameangalia kama ustadhi choka choka mbaya, hawa hawana vihela, matatizo ndaa. Kwa hivyo kila family wana kipimo chao ni nani mwanamume bora. Kwa hivyo upande huo tuachie wenyewe, kila watu waangalie kile kipimo chao.
Sawa. Kwa hiyo masala hiyo ya kuposa, je, kuposa sasa hivi ni baada ya muda gani hii ndo ndoa? Maana sasa posa sasa hivi kuna mwingine anaweza posa sasa hivi akakaa miezi 6, katika hiyo miezi 6 pengine wiki mbili hajaposa tena na hajui.
Bwana wa Sheikh auliza, mtu akikosa ilikuwa usawa ni ake muda gani mpaka aoe? Hakuna muda katika sheria. Katika sheria hakuna mahali tumesoma kwamba ukikosa katika nyumba leo, mwezi ujao tarehe kama ya leo uwe ushaoa, hufai kupitisha muda fulani. Haya mambo huenda ni makubaliano ya waliokosa na waliokosewa. Kuna wale ambao hukosa, pengine mtu amekosa lakini yuko Saudia wafanya kazi, watu wamekubaliana ni mpaka arudi baada ya miaka 2 ndio aozeshwe, si ni makubaliano yao? Sawa. Kuna yule ambaye amekuja amekosa, lakini pengine mwanamke bado yuwasoma, tujalie ndio amalizia kusomea udaktari, ukaambiwa huyu bana mpaka amalize bado mwaka mmoja. Kwa hivyo ushakosa, lakini umeambiwa utabidi ufanye nini? Umsubiri amalize apate makaratasi yake ya udaktari ndio tukuozeshe. Si mmekubaliana? Utamsubiri ni mwaka mmoja, ni mwaka mmoja na nusu, hakuna kipimo. Lakini kuogopea mambo ya haramu, kuogopea mambo ya haramu ni uzuri watu baada ya kukosa Wasichukue muda mrefu watu waoane, kwa sababu watu wakishakukosana na hasa ulimwengu wa leo, ulimwengu wa masimu, tayari wale watu huwa washakuwa na ukuruba. Sasa watazungumza, wataagana, watakutana leo, watakunywa juisi peke yake, watakutana kesho, watakula lunch peke yake, kesho kutwa watakula dina peke yake. Sasa baada ya dina ya siku ya tatu, kadiria dina nyingine hiyo ambayo Mwenyezi Mungu aijua yeye itakuwa namna gani. Lakini ikiwa watu wamekosana na watu wajulikana, baada ya miezi miwili ni harusi, hakuna haja watu kuja kufanya uchafu wakati miezi miwili. Sasa hivi watu wataoana, wafanye mambo kwa halali. Kwa hivyo kama ni mimi binafsi, kama mtu ataniuliza mimi ushauri wangu watu wakishakukosana wasichukue zaidi ya miezi mitatu watu waoane. Lakini kisheria hakuna kipimo cha kwamba ukikosa leo ni baada ya muda gani uoe. Allahu a'lam. Sawa. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi.